Nikianza na vikosi vya South Africa kuwasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nilikuambia karibia askari 800 wa South Africa waliingia nchini Kongo na hawa walijielekeza moja kwa moja katika Kivu. Sasa kwa taarifa ambazo ziko kweli na uhakika, taarifa ambazo ziko wazi, kwa maana Afrika ya Kusini kuingia ndani ya Kongo hawaji tena kwa kuficha, wala hawaji tena kwamba wafanye uhusiano wale wa kisirisiri, wanafanya vitu viko wazi, kwa hiyo viko official. Ya taarifa ziko kwamba South Africa majeshi yale kama 800 hayo yaliripotiwa kuingia kwenye Kivu, lakini mkoa wa Katanga wenyewe umepokea karibia kama batayo 3 hivi kutoka Afrika Kusini. Nikisema hivi nina maana ya kwamba yako majeshi mengi ambayo Afrika Kusini kuliko alete huku Kivu, maana yake mengi amepeleka Katanga. Kumbuka mwaka jana mwezi wa 3 nilikuambia kuhusiana na mpango ambao unapangwa kwa ajili ya kuvamia kuingia pia Katanga, wakiwa na maana ya kwamba wanataka sasa wachanganye vitu vya Kongomani washindwe kuelewa tuende wapi tupite wapi. Na mwezi huu wa 3 kufika mwezi wa 4, baada ya mimi kutangaza, tuliona serikali ya Kongo ilivyopeleka majeshi mengi kule Katanga, lakini mpaka siku ya juzi pia South Africa imepeleka askari wengi kule Katanga. Kwa sababu gani? Ni kwamba katika plani za wazungu, kwa kuwa Katanga pia ni eneo ambalo linaonekana kuwepo sana na alimasi nyingi sana. Kwa hiyo katika mipango ya wazungu, na ndio maana uliona kule Katanga kule chini kule mkoa wa Katanga unaingia mpaka unaingia ndani ya Zambia, ukaenda kuchukua sehemu ya ardhi ya Zambia. Katika ukoloni ni kwamba walikata ramani ile wakiwa wanafuata Damas Diama iliyoko ndani ya wapi kule chini ndani ya Zambia kule, wakaingia. Sasa katika plani za hawa wa NATO, wazungu ambao wanaisapoti Rwanda, wakaona waingie kule Katanga, kwa maana wakikamata pia Katanga, mkoa wa Katanga, kwa namna hivi ambavyo wanakamata hii mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini, hata kule Katanga kuna madini na mali wanazozitaka. Kwa hiyo wafanye mashambulizi Kivu, lakini pia wafanye mashambulizi kule Katanga. Wakidhibiti watakuwa wanaenda wanachukua zile sehemu ambazo ziko strategic sana kwa upande wa Kongo, kiasi kwamba hata Kongo anapokwenda kutafuta wazamini nchi zingine, wale wazamini wawe wanakuja kuangalia, mbona maeneo yote ambayo Kongo inategemea madini kuliko na madini mengi, mbona yameshakamatwa na waasi? Sasa tukienda sisi Kongo tutakwenda kufaidi nini? Kwa sababu kule Kinshasa hakuna madini, ni Kebero City, manake kule ni mjini tu ndio kunakoasisiwa mambo, ila kuna maeneo katika ardhi ya Kongo ambako ndo kuna madini mengi. Kwa hiyo katika hesabu za wazungu walikuwa na Katanga. Kwa Kongo kuliona hilo pamoja na nchi wahisani marafiki, wakaona hapana, tuwe very strategic, tusisahau huku ambako nako pia kungali safe, kusije kukamatwa, tuweke ulinzi wako ili kusikamatwe. Kwa hiyo kama tutatetea eneo lililokamatwa tutetee, lakini ambalo lijakamatwa tuendelee kulilinda. Na hiyo imekuwa sababu kubwa ya South Africa kupeleka majeshi yake mengi wapi? Mkoa wa Katanga. Na hili limefanyika kwa sababu gani? Baada ya kuona kwamba kama Kivu Kaskazini imefika mahala kukamatwa hivi tena kwa spidi kubwa, ni kwa sababu ya FARDC ama vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimekuwa vimeingiliwa sana na askari walio wengi ndani yao ambao pia ni wasaliti, ndio waliosaliti nchi. South Africa ikaona ibebe usalama wa Katanga baada ya Ramaphosa kuongea na mwenzake Fatshi Béton Le Concasseur. Hiyo ndio sababu usijiulize sasa Katanga wameenda kufanya nini. South Africa haipigani ndani ya ardhi ya Kongo kwa sababu ya kujilinda kimipaka kama ambavyo Burundi inapigana kwa ajili ya kulinda usalama wake. Swala la South Africa limekaa sana kidiplomasia, limekaa sana kiurafiki, kwa maana zote hizi ni nchi za SADC ambazo zilikubaliana kusaidiana wakati wa vita, ila pia Rwanda imeonekana kuwa na kiburi ya moja kwa moja kwa South Africa. Kwa South Africa na yeye anataka aonyeshe ubabe na uwezo wake zaidi ya Rwanda. Kwa hiyo hilo ndilo linalotokea. Tunasema bravo South Africa kwa kuonyesha commitment kubwa sana, kwa kuonyesha pia urafiki wa karibu na kuonyesha pia kusaidia. Twende hapa. Tumepata taarifa ya kuhusu General Pacifique Masunzu. Pacifique Masunzu ni mtu ambaye amechaguliwa hivi karibuni na Rais Fatshi Béton Concasseur na kupewa operation ya huku Nord Kivu ya kivita, kusimamia na kuongoza vita kuhakikisha kwamba amelinda Kivu ya Kaskazini. Lakini toka amepewa, zikiwa tu kama ni siku 3 toka apewe, nikasema hivi, Pacifique Masunzu, umepewa vita eneo ambalo liko kali sana. Hivyo umepewa hilo eneo kama mchawi, nilelee mtoto, akifa nitasema wewe umemuua, na kama hutaki niseme umemuua, basi hakikisha hata akija kulogwa na mtu mwingine, wewe upambane na huyo ila asifie mikononi mwako. Kwa hiyo ikaja kuonekana pia Kivu ya Kaskazini imekuja kuangukia mikononi mwa Pacifique Masunzu.
Sasa leo hivi ripoti zetu kutoka Kivu Kaskazini zinaeleza kwanza, Pacifique Masunzu amejielekeza katika wilaya Kalehe kule ambako viko vikosi vya FARDC vikijaribu kupambana au kuzuia majeshi ya Rwanda yanayoendelea kusonga kwa lengo la kuja kukamata Kavumu ambao ni uwanja wa ndege wa Kivu Kusini, alafu washuke Bukavu. Sasa Masunzu amejielekeza huko kwa lengo la kwenda kuwapa morali askari jeshi, lakini pia yale mengine ya kitaalamu ya kijeshi hayo hatuyajua sana. Katika habari ya Rwanda kufungiwa anga na serikali ya Kongo, jambo ambalo limeleta nalo pia sintofahamu iliyo kubwa. Kuna dokumenti moja hapo sasa nimetumiwa na mimi nataka nikusomee kama ilivyo, ambayo imeleta kama ramani ndege ndege. Rais Tshisekedi kupitia mamlaka yake ya anga alitangaza kwamba anakata ndege ya aina yoyote ambayo hiyo ndege imesajiliwa kwa usajili wa Rwanda, iwe ndege ya kivita, iwe ndege ya kibiashara, iwe ndege ya aina yoyote, haijalishi, hata kama ni ndege kunguru, hata kama ni ndege hii ndege tu ya manyoya, hata kama yani ni ndege, ili mradi ni ndege inapita huko juu, kama imepata usajili wake nchini Rwanda, isipite katika anga la Kongo. Mambo yamekuwa mazito sasa. Maana yake zile ndege zilizokuwa zinatoka Kigali ili ziende Uarabuni, kama laini yake ya kupita ilikuwa kwamba zipite katika anga la Kongo ili lifike kwenye nchi zingine huko, hazitakiwi kupita. Na kijeshi ni kwamba endapo kutapita ndege ya aina hiyo, Paul Kagame ataulizwa kwa sababu gani Kongo iko katika hali ya kivita. Kwa hiyo Kongo iko ridhaa kwamba ikiona ndege ya aina yoyote kwenye anga lake, hiyo ndege isipokuwa ya Kongo, kwa kuwa ameshatangaza na ndege ikaonekana imetokea Rwanda, itatandikwa, na ikianguka hiyo ndege kwa kuwa imetangazwa hadharani, Paul Kagame manake ataonekana alifuata vishawishi, alienda kuchokoza mwenzake, yeye ndio atakayejieleza. Sasa na kwa kuwa hizi sheria huwa zinaheshimiwa kikweli kweli, hasa tusome hii sasa. Siku ya jana saa 5:35 kule Kigali, kuna ndege ambayo iliruka kutoka Kigali, namba yake ya usajili RWD 710, namba ya usajili ya hiyo ndege ambayo ni ya kampuni ya Rwandair, ambayo hiyo ndege ilikuwa inaenda wapi? London. Ilichukua barabara yake kupitia mashariki mwa Rwanda, ikazunguka kule kuliko ipitie sasa magharibi ili iende London. Inapitaga manake inazungukaga west au magharibi mwa Rwanda, lakini kuliko iende magharibi, maana kama ingeenda magharibi mwa Rwanda manake ingepita anga la Kongo. Kwa hiyo ikaacha njia magharibi mwa Rwanda ikaenda wapi sasa? Mashariki mwa Rwanda, ndipo ilipozunguka ikaacha njia fupi ikaenda sasa njia ndefu, ikaenda mpaka iende kufika kwanza Entebbe, alafu ndo ikaenda asubuhi yake ikaenda kuzama, ikaenda kufika inakoenda sasa huko Londres saa 6:57 kuliko kufika saa 12:20. Ona mambo sasa. Kwa hiyo ilitakiwa njia ya kawaida ilitakiwa itoke 23h35 na ifike 6h20, ndivyo anavyotembea hapo. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo embargo, kwa sababu ya hilo katazo alilopewa Rwanda na Kongo, inatoka saa 5:35 usiku inaenda kufika kule sasa saa 7 mchana na dakika 57. Ukipiga mahesabu hapa katikati, maana yake abiria wa hilo ndege wamepoteza masaa takriban 5 au 6, jambo ambalo sio la kawaida. Na ndicho ambacho nilisema ataficha mambo mengi, atafanya vita ndani ya Kongo, wazungu wasijui kama yeye vita hivi vinamwathiri, watalii wasijui kama vita hivi. Hakuna namna. Kama wewe ni mjamzito hauwezi kumficha daktari uchi, utaonekana tu. Hata kama ulipita Miss Ulimwengu, hata kama ulipita Miss Rwanda, ulipita Miss Paradiso, hata kama utakuwa Miss mbinguni, Miss wa mbinguni, ukibeba mimba jua watakuona tu madaktari. Hakuna namna, hakuna namna. Na hata kama ungekuwa politician wa aina gani, ukishajienjere muvita na pei nyingine, watu watajua na effect zitaonekana tu, hakuna namna. Alikuwa anasema mjomba, msijali, sisi hatutapata shida yoyote, tutapigana na Kongo huko huko kwao. Ndiyo mnapigana nao huko huko kwao, lakini kuna kupigana kwingine kwa elimu, kuna kupigana kwingine kwa Iusomi. Sasa hii taarifa BBC haitatangaza habari ya hii ndege. Sasa ndio maana mimi nimetaka nikupe na namba ya usajili ya hiyo ndege, ili kwamba kama kutakuwa kule London, piga simu waulize kama una mama yako au mjomba wako anafanya kazi kwenye airport ya London ama Kigali. Ndege ndio hiyo sasa. Sasa unafikiri waliopanda ndege hiyo wazungu hawatajiuliza kwa nini? Na unafikiri je, ni jambo la siku moja tu litaendelea mpaka Kongo itakapofanya hili katazo? Sasa dunia yote itajua kwa nini hii safari imekuwa ndefu. Rwanda imekatazwa na Kongo kupita katika anga lake. Shida iko hapo. Umeficha nini? Je, hili alitaathiri pia mahusiano yako na nchi zingine? Sasa ninyi ambao huwa mnasema mzee wa habari mbichi unatangazaga habari zako bwana, hatusikiagi BBC, mbona RFI haijatangaza, mbona hatujasikia TV5 imetangaza, mbona VOA? VOA, RFI, BBC, hizo ni televisheni za Wamarekani, za Wafaransa wenyewe, za Waingereza. Hawawezi kutangaza kitu ambacho kina drop down. Wao kazi yao ni kutafuta vitu vitakavyoipa heshima, hawawezi kusema. Serikali ya Kidemokrasia ya Kongo nayo pia imetumia barua baadhi ya vilabu vya soka kama Bayern waache kuandika ile Visit Rwanda kwenye jezi zao. Kwa sababu gani? Ile Visit Rwanda, zile hela wanazolipwa na Rwanda ile waandike Visit Rwanda kwenye jezi zao ni hela za uhalifu. Kwa hiyo ubaya ubwela, ubaya ubwela. Umetenda baya na wewe ukatendewa baya.